Pesa haiwezi kupatia mtoto wako morals. Pesa haiwezi direct conduct ya mtoto wako. It is your responsibility as a parent, not the teacher. As a parent to patia mtoto wako appropriate learning, teachings and discipline, ndio wewe mwenyewe akuje. Kama anachoma shule, anachoma mtoto mwenzake, wewe mzazi pia atakuchoma.
Na mimi na support 100% kila watoto warudi wakae day school, mtoto aende shule arudi apatane na mzazi. So if you can't discipline your child, don't blame a teacher mwenye akona na yeye. By the end of the day, hata mwalimu ni mzazi kama wewe, hata yeye akona zake zenye zinamsumbua akili.
In time in memory, in memorial, the child wasn't the parents. He was a community child. And this was eroded from us by the communities that bring in the rights. We have given our kids many rights and scooping them from the teachers. Now the teachers have decided they are speaking in silence. The education ministry is speaking in silence. When those rights were taken, now what do you expect a teacher to do?
Kumbe wazazi wa siku hizi ndio hawana nidhamu. Badala wakuwa na nidhamu wafundishe watoto wao nidhamu, hawa ndio hawana.
Hawajui.
Unapata mtoto anaenda shule, akifikisha miaka 12 mtoto anakuja anachoma mwenzake, anachoma mwenzake. Mtoto anarudi anaanza kupora wa mama zetu kwa barabara. Na tuliwapea right yao. Tunawalipia mpaka school bus, wanalipiwa mpaka pikipiki kwenda shule, lakini mtoto kumbe haendi kusoma, anaenda kujifunza ukora.
Enzi zetu tulikuwa na discipline. Ungefanya makosa nyumbani ungepigwa kiboko. Ukifanya makosa shuleni unapigwa kiboko. Wakati waliondoa mambo ya discipline, na ndio walileta hii shida ambayo iko saa hii. Saa hii mzazi hawezi ongelesha hata mtoto wake amsikie. Na Mr. Speaker, mtoto saa hii ndio atrainiwe, mtoto anaanza kutrainiwa akiwa na miaka 3 mpaka miaka 8. Mtoto akishapitisha miaka 8, Mr. Speaker, hauwezi ukamwambia kitu na akusikize.